Utafiti wa Infotrack uliofanywa juma lililopita ulionyesha kuwa asilimia 59 ya Wakenya inataka maeneo ya ibada kufunguliwa upya.
The support for the opening of places of worship is marginally higher in urban areas, with 65% of those surveyed in urban areas indicating that they would like places of worship reopened, against 57% of those in rural areas.
Hata hivyo, hili litawezekana iwapo Wakenya watazingatia masharti ya Wizara ya Afya ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya homa kali ya korona. Katika hafla ya uzinduzi wa baraza la viongozi wa kidini litakaloandaa mwongozo wa kufanikisha mjadala huo, mwenyekiti wa baraza hilo Askofu Mkuu Anthony Muheria amesema ni vigumu sana kuchagua kati ya haki za kuabudu na hatari ya maambukizi.
We know it's a play between the risks involved and the compliance and the mitigations that we put. If we really decide to emphasize how we are going to defend and protect ourselves and our families, then it becomes easy to actually work out ways in which we can have those kind of gatherings.
Bila kuweka bayana msimamo wa baraza hilo, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ameahidi msaada wa kutosha akisema,
We will make available to them all the data and all the information they need from our command center and from our health professionals and personnel. The Minister for Health has graciously arranged a number of professionals who are going to interact with them.
Kwa upande wake, waziri wa afya Mutahi Kagwe, sababu kuu ya baraza hilo ni kuhakikisha kuwa afya ya Wakenya inatunzwa huku idadi ya maambukizi ikiendelea kuongezeka.
Not come to the point where the curve has begun to slow down. On the contrary, currently the disease is on an upward trajectory. Over the last 2 days, we have had over 100 persons turning positive in each day this week. We expect that this figure is likely to head again northwards.
Uteuzi wa baraza hilo ulifuata mashauriano ya kina kati ya Wizara ya Usalama wa Ndani na Wizara ya Afya pamoja na viongozi wa kidini. Miezi miwili baada ya serikali kuweka makataa ya mkusanyiko wa wingi haswa katika mahala pa kuabudu, kamati iliyoteuliwa ili kujadili swala hilo limepewa wiki 3 ili kutafuta suluhu la kudumu. Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru, Nairobi.